Nilimuomba mama yangu mkurugenzi, wale wataalamu waje wa present hapa. Wa present, ninajua tuliletewa bilioni 7, bilioni 6 Kisarawe. Nataka kila mkuu wa idara aje na anieleze, bwana, mimi kwenye idara yangu ilitoka shilingi kadhaa kadhaa. Hilo sio la mkurugenzi, ni lako wewe mkuu wa idara.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa majina naitwa Elizabeth David Kinolo, ni afisa mtendaji wa kata ya Maneromango. Niko kwenye kituo kwa zaidi ya mwaka mmoja na miezi 11. Elimu yangu ni stashahada ya sheria. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika kata yangu kuna vijiji 4 na vitongoji 17. Fedha nilizopokea za miradi kuanzia 2023 mpaka 2024 ni sawasawa na bilioni 1,317,600.6 na laki sita na sita na pointi tisa kwa mchanganuo ufuatao. Tumepokea fedha kwa ajili ya upanuzi wa kidato cha 5 katika shule ya sekondari Maneromango kwa kujenga mabweni 5, madarasa 10, vyoo tundu 15. Kiasi cha fedha kilichotumika ni milioni 827 na ujenzi huo umeshakamilika. Ujenzi mwingine tumepokea kukarabati maboma mawili katika shule ya msingi Maneromango ni kiasi cha shilingi milioni 25. Ujenzi pia tayari umeshakamilika. Tumepokea tena fedha wiki moja zilizopita shilingi milioni 306.9 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya msingi Madugike.
Eliza, naomba samahani, 827 nyingine zilikuwa za nini?
Ndiyo madam. 727 zilikuwa za serikali kuu, 120 kwa ajili ya bweni moja ya SEQUIP. Kwa jumla ilikuwa ni 827.
Ehe, baada ya hapo,
Mabweni 5.
yani endelea na ule mchanganuo wa 1.3.
Okay, sawa. Baada ya hii ni sekondari, baada ya tulipokea tena shilingi milioni 25 kwa ajili ya ukarabati wa maboma mawili shule ya msingi Maneromango na ujenzi umekamilika. Pia tumepokea shilingi milioni 306.9 kwa ajili ya kujenga shule mpya ya shule ya msingi Madugike, upanuzi wa shule mpya ya msingi. Kwa sababu tumepokea baada ya kama wiki moja hiyo, mchakato ndio tunaanza. Nafikiri kesho tutakutana kwa ajili ya kikao cha kwanza kwa kutambulisha mradi. Pia tulipokea shilingi milioni 3.500,000 kutoka kwenye ofisi ya mbunge, tukapokea tena milioni 2, jumla shilingi milioni 5.500,000 kwa ajili ya kituo cha zahanati ya Kidugalo cha Kanga. Ujenzi uko katika jamvi. Vile vile tumepokea shilingi milioni 110 kwa ajili ya ujenzi wa kituo ofisi ya tarafa kutoka serikali kuu na ujenzi huo umeshakamilika. Vile vile tumepokea shilingi milioni 50,100,000
Kwa afisa mtendaji akampa idara.
kwa ajili ya kituo cha afya cha Maneromango, kituo cha afya cha Maneromango kwa ajili ya ujenzi wa insulator pamoja na shimo la kondo la wazazi na vyoo 5, matundu 5.
Na unamleta unamkaimu.
Changamoto. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, changamoto zinazotukabili katika kata yetu ni upungufu wa wataalamu wa afya hasa katika mionzi. Tuna vifaa vyote vya mionzi lakini wataalamu hatuna, na vile vile mhudumu wa chumba cha kuhifadhia maiti. Tunayo chumba cha kuhifadhia maiti lakini wahudumu hatuna, tunaomba tupatiwe. Kitu kingine, kutokana na matukio ya hapa na pale, tunapata shida kidogo katika kuhifadhi watuhumiwa kwa sababu hatuna kituo cha polisi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba kama tunaweza kujengewa uzio katika shule zetu ya sekondari kwa sababu ina wanafunzi wengi, lakini vile vile pia katika kituo chetu cha afya hatuna uzio. Lakini ufumbuzi wa vitu ambavyo tumefanya, cha kwanza tumeshapata kibali kwa ajili ya kuchangia fedha za wananchi kwa wadau mbalimbali kukamilisha ukarabati wa jengo la IPD, sababu katika kituo chetu cha afya jengo la IPD liko katika hali mbaya, linaweza likaleta maafa yoyote. Kwa hiyo tayari tumeshapata, tuliandika kibali kwa mkurugenzi kwenda kwa mkuu wa wilaya, Tumeshapata kibali na tumeshaanza kuchangisha wadau mbalimbali, na vile vile kuna fedha ambazo tunaendelea kumuomba mkurugenzi atusaidie kwa ajili ya mapato ya ndani. Tukikamilisha basi tutaweza kukarabati kituo hicho, jengo hilo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulikuwa tunaomba tuweze kuendelea kuongezewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo wa zahanati yetu ya Kidugalo cha Kanga, kwani wananchi ambao wako Kidugalo cha Kanga na Msegamo wanapata shida sana kuja kutibiwa ikiwa usiku wa manane katika hii zahanati ya kituo cha afya. Na vile vile katika uzio katika shule yetu ya sekondari Manemango tumejaribu kupanda michongoma kwa muda ili kuweza kudhibiti utoroshaji wa wanafunzi wetu. Asante, naomba kuwasilisha.
Asante sana Biashura. Sasa ndugu yangu DMO, hicho umesikia changamoto ya watumishi. Mheshimiwa Rais amepeleka shilingi bilioni 1,317,000,000. Wewe swala la watumishi likoje? Mimi nakuomba kila kata nitakayoenda wewe umeshafika, umekagua changamoto za pale kwenye kituo. Nakuomba sana blaza, nakuomba, niko chini ya miguu yako, hakikisha kuna changamoto ambazo hatutakiwi tumpelekee Mheshimiwa Rais au ziende mkoani. Unaweza wewe ukakaa na mkurugenzi mkazijadili. Hatuwezi tukakaa pale Mheshimiwa Rais amepeleka shilingi bilioni 1,317,000,000, alafu pale hatuna umeme. Eti umeme mpaka aje sijui nani, tumpigie naibu waziri mkuu apeleke umeme pale Biteko. Jambo dogo sana hilo. Ni swala wewe kama hauna hiyo unakuja kwa mkurugenzi, kama unapata OC shilingi milioni 10, ukitoa shilingi 900,000, mchakato wenu wa procurement ambao una bureaucracy za ajabu unaendelea, watu wakapata umeme, watu wafe pale kwa shilingi 900,000. Namaanisha tarehe 10 umeme uwe pale. Nakuomba sana wewe afisa ardhi, mkuu wa idara ya ardhi kwa wapi? Anaendaje kwenye site? Mlikuwa mna ratiba yangu, ratiba yangu si mlikuwa mnayo? Naomba utoke nje, mpigie simu mwambie arudi hapa kabla sijatoka kwenye kikao. Yaani asitaki kunijaribu. Amepigiwa simu na dasi, amepigiwa simu na mkurugenzi harespondi, mwambie arudi hapa. Namaanisha asiwe mfano yeye. Hii ratiba mnayo wiki nzima kwamba mkuu wa wilaya atakuwa na afisa watendaji wa kata, yeye ndo anatakiwa awe hapa atuambie yuko wapi. Mzee wangu naomba uingie. Wewe ni mtu mzima na kuheshimu sana mzee, na usitake kunijaribu mzee wangu. Hukuwa na hii ratiba? Nasema ratiba hukuwa unaijua? Hamna, wakuu wa idara lazima wawepo. Umepigiwa simu mara ngapi mzee wangu? Dasi hajakutafuta? Mkurugenzi hajakutafuta? Usifanye hivyo baba, wewe ni babangu bana. Usifanye hivyo, nakuomba sana. Mimi hapa nataka wewe ndio wewe mwalimu wangu, nisaidie mimi, unielezee wanaoambia kuna migogoro, kuna migogoro kwa na wewe umepewa dhamana ya kusimamia eneo lote la ardhi ili Kisarawe. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa uniongoze hapa. Sasa haupo, msaidizi wako hayupo. Sasa ardhi nayo nimsumbue mkurugenzi babangu. Usifanye hivyo bwana. Sasa tunaanza hivi tena tuanze kukorofishana. Sasa unaanza na kuniharibu na mudi yangu hapa sasa hivi. Hapana, tusifanye hivyo bwana. Kikwepo kama mkurugenzi yuko hapa ndo bosi wako, hutaki kwenda mbali. Yaani wewe kwenye level yako hutaki kwenda kwenye site. Site yako unatakiwa ripoti kwa mkurugenzi. Mkurugenzi naenda kwenye site akwambie unaaga, na nyewe wakuu wa idara msiondoke kwenye ofisi bila kumwajilisha mkurugenzi, ndo bosi wenu. Hata kama una mission zako aga. Mzee wangu naomba ukae usikilize hapa, baadaye utanisaidia. Kaa hapa karibu hapa, mpe na maji.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa majina na Nasoni Magwagu, mtendaji wa kata ya Kisarawe. Elimu yangu ni stashahada ya utawala na miaka 2 katika kituo hichi.
Tumepokea jumla ya shilingi milioni 695 na laki 8 katika mchanganuo ufuatao. Ujenzi wa matundu 10 ya vyoo katika shule ya sekondari Minaki milioni 18, hatua iliyopo mpaka sasa ni hatua ya upauaji. Lakini pia tuna ujenzi wa madarasa 6 katika shule ya sekondari Chanzige milioni 132, milioni 132. Ujenzi unaendelea, tuko tumefunga renta. Lakini ujenzi wa matundu 6 ya vyoo Chanzige sekondari milioni 10 na laki 8, hatua ya renta. Ukarabati wa paa madarasa 7 Chanzige sekondari milioni 14, ukarabati umekamilika madarasa 6, darasa 1 tunamalizia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna ujenzi wa barabara mita 650 kutoka hapa Bomani kwenda Kimani sekondari milioni 450, ujenzi unaendelea. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna umaliziaji wa bwaro Kimani sekondari milioni 45, ujenzi unaendelea. Tulipata milioni 26 kutoka kwa mkurugenzi mtendaji ukarabati wa soko. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa kata ya Kisarawe. Tunamshukuru mkurugenzi kukamilisha ukarabati wa soko hili. Changamoto. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna changamoto kubwa ya moja ya kata ya Kisarawe, ukosefu wa mabasi ya daladala. Tunamshukuru mkurugenzi alitupatia shilingi milioni 10, tulikarabati stendi ile, lakini bado Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya haijaanza kazi. Tunaomba ofisi ya mkurugenzi mtendaji isituchoke, iweze kutusaidia ili stendi hii iweze kuendelea kufanya kazi. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa.